Chini ya mlima Aberdare tunamtembelea Samuel Kamau ambaye alizaliwa na kulelewa kawaida kama watoto wengine. Ni hadi tu alipokuwa katika kidato cha kwanza ndipo alipoanza kuugua.
Sikuwa nafikiria ni ugonjwa serious. Nikaanza kujihisi balance imepotea, kichwa nikaanza kuhisi headache, na hiyo ilikuwa 2010. Saa kutoka hapo ilienda kama inaworsen. Mikono ikaanza kuuma, miguu ikaendelea.
Babake James Kamau anasema kuwa walimu na wanafunzi wenzake walidhania Samuel alikuwa mraibu wa pombe, na alipopelekwa hospitalini akaelezwa kuwa anaugua ugonjwa wa mifupa.
Nikimpeleka hapa kwa dispensary ya hapa kwetu, nikaambiwa ni arthritis. Akifika kwa shule, walimu wakaniita wakaniambia hawezi kaa na mtoto kama huyo kwa shule. Nikaenda nikauliza kwa nini. Sasa nikienda nikaona anaenda kama mlevi.
Na kwa miaka 7 Samuel alitibiwa ugonjwa tofauti hadi alipofanyiwa uchunguzi zaidi.
Hiyo ya Eldoret ikasema kichwa, tukaona iko na nini kitu na huko. Ukasemekana hiyo ndio ina nini ina sababisha nini kuyubayuba.
Hizo MRI zikakuja na kitu iliitwa sasa MS, multiple sclerosis. Nilikuwa nimefikia kiwango ya kuwa mwili ulikuwa una resist madawa.
Sasa alikuwa anatibiwa na nawekwa madawa ya watu wa kansa.
Kwa tatizo lililoanza mwaka 2010 hadi ugonjwa alionao ulipobainika mwaka 2017, ugonjwa ambao umemwacha na maswali chungu nzima.
Multiple sclerosis, what is that? Unakuta madaktari wenye wananiona, majority of them hawajaikutana na kitu kama MS. Walisema MS has no cause, has no cure. I was among watu wenye walianzia kuitumia. Na ujue ni kujaribiwa nayo, si ati kuitumia wakijua hasa itafanya, inaweza leta kidney failure, inaweza sababisha heart failure. Sasa unaona zile negative ni mingi kuliko positive.
Kulingana na Daktari Prakash, kama tu kisa cha Samuel, dalili kama uchovu, ugumu wa kutembea, ukakamavu wa misuli, kuona kisi, ugumu wa kuongea miongoni mwa dalili nyingine hazipaswi kupuuzwa.
But it's very difficult to diagnose them at the first point. Okay, that's why sometimes they end up having diagnosis of like arthritis, which sometimes the any other like they can't even diagnose it.
Anasema kuwa kama tu magonjwa mengine, iwapo ugonjwa huu unaweza kutambuliwa mapema, yapo matibabu yanayoweza kumsaidia mgonjwa.
The medical treatment is there. Some advanced, some new molecules are coming, but they're still under trial. The latest treatment for multiple sclerosis, which gives a quality of life, is called bone marrow transplant.
Hata huyo mmoja na ni mkubwa Kenyatta alienda akasema ati hiyo dawa alistahili kuwekwa 2010 na yeye tu alikuwa na mtibu.
Kwa sasa Samuel anabaki tu kuwashukuru wazazi wake kwa kutokata tamaa naye.
Sema wabarikiwe sana na wakuwe pia na tuma hope kwamba yale mtu hawezi, Mungu anaweza.
Sasa nifanye aje? Nikae tu na Mungu. Huwezi tupa mtoto?
Unapojua ugonjwa unaokutatiza, hata matibabu huwa rahisi. Ila iwapo hata madaktari hawajui ugonjwa ni upi, pia mgonjwa hukata tamaa. Ila kupitia utafiti na uchunguzi wa mapema, basi ugonjwa wowote unaweza kutibiwa. Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.